Kanga oye! Bweni oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti wa kata hii ya Kanga pamoja na uongozi wote wa kata ya Kanga, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Mafia pamoja na uongozi wote akiwemo na katibu wetu wa CCM wilaya Mafia, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mbunge mwenzangu, mbunge wa viti maalum dada yangu Hawa Mchafu Chakoma, nikukaribishe Mafia, nikukaribishe Kanga. Waheshimiwa viongozi wote wa chama na serikali, lakini kipekee nitambue uwepo wa Mheshimiwa diwani mteule wa kata hii ya Kanga, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wananchi wa kijiji cha Kanga pamoja na kata ya Kanga kwa ujumla, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Ndugu zanguni, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii adhimu na adimu kwanza kabisa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetupa kibali, taufiki na hatua ya kuweza kukutana siku ya leo mahala hapa wakati kama huu. Wazee wangu, ndugu zangu, shukurani ya pili ni ya kwenu. Mmetenga muda, mmeacha yenu, mmeacha ratiba zenu, mmeweza kujumuika mahala hapa siku ya leo wakati kama huu. Wazee wangu, ndugu zangu, tuko katika zama za uchaguzi, lakini vile vile tuko katika zama za kampeni. Ni siku chache tu zilizopita tulipita hapa tukiwa tumechujwa na tukiwa wagombea ndani ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya michakato hiyo yote kuisha, Chama cha Mapinduzi kimeridhia kwa upande wa ubunge jimbo la Mafia nisimame mimi ndugu yenu Omari Juma Kipanga, nipigieni makofi tafadhali. Lakini kwa upande wa udiwani Chama cha Mapinduzi kimeridhia na kimepitisha kwa kauli moja kumsimamisha mzee wetu kaka yetu Hatibu Faki awe diwani kupitia Chama cha Mapinduzi katika kata ya Kanga. Tumpigie makofi mengi tafadhali. Sasa wazee wangu, mengi yamezungumzwa hapa, na mimi bahati nzuri sura yangu sio ngeni kwenu. Miaka 5 yote hakuna mwaka niliokaa bila kupita Kanga. Hakuna kipindi nilikaa miezi miwili, miezi mitatu bila kupita Kanga. Nimepita hapa mara nyingi, tumeongea mengi. Tulikuja hapa kupeana habari, tulikuja hapa kupeana taarifa, tulikuja hapa kuelimishana, lakini tulikuja hapa kuhamasishana namna gani tuweze kuchangia maendeleo ya wilaya yetu. CCM oye! Leo ndugu zangu, naomba niwape taarifa, nimesimama mbele yenu. Yote yaliyozungumzwa hapa iwe ndo nimezungumza mimi. Hatutaki kurudia, tumekaa hapa muda mrefu. Tumekuja kwenu leo kwa ajili ya kuomba ridhaa. Tunaomba ridhaa ya kuwatumikia tena katika kipindi cha miaka 5 ijayo. CCM oye! Lakini kwanza tumuombee ridhaa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Nilikuja kusimama hapa mwezi wa 6 mwaka huu katika usomaji wa ilani, utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Ndugu zanguni, hakuna kijiji hata kimoja katika wilaya ya Mafia ambayo haikuguswa. Hakuna kata ambayo haikuguswa. Hakuna kitongoji ambacho hakikuguswa kwa maendeleo, kwa kupeleka huduma mbalimbali katika maeneo yetu. CCM oyee! Ndugu zanguni, amesema wema hulipwa na wema, imani hulipwa na imani, ihsani hulipwa na ihsani. Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mambo yaliyofanyika hapa Mafia siku ya tarehe 29, sisi watu wa Kanga hatuna cha kumlipa Dr. Samia zaidi ya kwenda kumpigia tiki ili atuongoze kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Dr. Samia oye! Sambamba na Dr. Samia, hayo yaliyofanyika kipindi cha miaka 5, msimamizi mkuu ndio mimi. Hayo yaliyoletwa kwa kipindi cha miaka 5, aliyeleta ndio mimi. Waga naongea Na wengine huwaga wananinukuu vibaya. Hivi Mama Samia keshawahi kufika Kichuni? Keshawahi kufika Ngokwe? Keshawahi kufika Barabarani? Keshawahi kufika Nchani? Anayefika nani? Changamoto za Nchani nani atazichukua kupeleka kwa Dr. Samia? Kama kuna jambo limefanyika Nchani ndani ya miaka 5 hii, nani alilipeleka? Ndugu zanguni, mlipata viongozi imara, viongozi makini kutoka Chama cha Mapinduzi, ambaye na mimi nakuwa ni mmoja wao. Basi hayafai yote, hata kwa wema huu niliofanya, hamchukui ile hadithi ya Ashabul Kahfi. CCM oyee. Tunaelewana ndugu zanguni eh? Kwa hiyo leo tumesimama mbele yenu kuja kuwadhihirishia kwamba tumefanya ndani ya miaka 5, lakini hatujamaliza na hatuwezi kusema kwamba tutamaliza, ama sivyo? Lakini tupeni ridhaa ya kuongoza tena jimbo hili, ya kuongoza tena kata hii katika kipindi cha miaka 5 ijayo. CCM oyee. Wazee wangu, ndugu zangu, nitaelezea kwa muktasari tu hapa, kwa muktasari sana kutokana na uchache wa muda. Kata hii ya Kanga inajengwa na vijiji viwili, kijiji cha Kanga na kijiji cha Bwenya. Na imesemwa hapa na mwenezi, wakati tunaingia madarakani mwaka 2020 tuliweka vipaumbele, kwa sababu bila vipaumbele hauwezi kufanya maendeleo. Tukasema kipaumbele chetu cha kwanza kwa upande wa Mafia itakuwa elimu, kipaumbele chetu cha pili itakuwa ni elimu, na kipaumbele cha tatu kitakuwa hiyo hiyo elimu. Tuhakikishe ndani ya miaka 5 katika wilaya yetu hakuna shule ya msingi itakayokuwa mbovu. Ndani ya miaka 5 tunahakikisha kwamba hakuna shule ya msingi itakayokuwa haina miundombinu. Ndugu zanguni, nyinyi wenyewe ni mashahidi. Hapa Kanga zaidi ya miaka kadhaa tuliambiwa kwamba hapawezi kujengwa shule kwa kutumia madarasa ya nini? Ya matofali, sio? Watoto wetu walikuwa wanasoma kwenye madarasa ya mbao kama matundu ya njiwa, CCM oyee. Lakini nadhani leo tumemaliza. Yale matundu pale nasikia hayapo tena. Yapo hayapo? Hayapo. Ndani ya miaka mingapi? Miaka 5. Kwa hiyo naomba niwahakikishie, kipaumbele chetu cha kwanza kilikuwa ni elimu, lakini ilikuwa ni lazima tuanze sehemu fulani. Maana kuna watu walikuja wakakubeza, yuko jikoni huyo, lakini hata walimu hakuna. Hivi hakuna walimu au kuna uchache wa walimu? Maana kuna tofauti kati ya hakuna na nini na uchache au upungufu. Upungufu upo, lakini huwezi kusema hakuna, sio? CCM oyee. Kwa ndugu zangu, tulianza na sehemu ya elimu. Na naomba niwahakikishie, sio Kanga tu, ni kwa wilaya nzima. Shule zetu zote tulikuta tuna shule 32 za msingi. Mimi wakati tunaingia madarakani kuna shule 32 za msingi katika vijiji vyote, na vijiji vingine vilikuwa na shule 2 na vingine shule 3. Leo naomba niwape taarifa, tumeongeza shule za msingi kutoka shule 32 mpaka shule 37. Kwa maeneo yote ambayo yalikuwa na changamoto za watoto wetu kwenda shule, aidha kutembea umbali mrefu au kuwa hakuna shule kabisa, hivi sasa wilaya ya Mafia hakuna sehemu ambayo hakuna shule ya msingi au watoto wetu wanatembea zaidi ya kilomita 2. Hakuna. Mtoto atatembea nusu kilomita, kilomita 1.5 kuifuata shule. Tunazungumza habari ya mita 1000, mita 1500 kwa ajili ya kuifuata shule kwa wilaya nzima. Kazi hiyo tumemaliza, lakini tumeboresha miundombinu ya shule katika shule zetu za zamani zote, na ushahidi shule yenu ya msingi hapa. Hivi sasa nasikia kuna ujenzi wa madarasa mengine 6. Lakini fedha zile za madarasa 6 wakati mimi ninazitafuta kule, nilisema zije kuanza ujenzi wa shule ya nini? Ya sekondari. Yale madarasa 6 yalikuwa ni ya shule ya sekondari ya kata hii ya Kanga. Lakini diwani hapa ananipa taarifa kwamba tayari zimeanza kutumika hapa, tutakwenda kufanya marekebisho ili tuhakikishe kwamba tutajenga hayo madarasa ambayo pale yanapungua, madarasa yatakayobaki, kwa sababu hatuna uhitaji wa madarasa 6 katika shule ya msingi ya nani? Ya Kanga. Lakini nilisema yale madarasa 6 twende tukaanze shule ya nini?
Ya sekondari yetu ya kata ya Kanga. Kwa hiyo hilo tutakwenda kurekebisha, kwa sababu fedha hizo mimi ndio ambaye nimekwenda kuzitafuta, kwa sababu eneo mojawapo ambalo halina shule ya sekondari ni kata ya Kanga, na nilikuja kuzungumza wakati naelezea utekelezaji wa ilani hapa tarehe 19, tarehe 20, 21, 22 na 23 mwezi wa 6. Nilisoma utekelezaji wa ilani kwa wilaya nzima. CCM oyee! Kwa ndugu zanguni, naomba niwathibitishie kwenye eneo la elimu tumeendelea kufanya vizuri na tumefanya ukarabati, tumefanya upanuzi, tumefanya ujenzi wa miundombinu mipya katika shule zetu zote za msingi katika wilaya ya Mafia. CCM oyee! Jukumu lililobaki hivi sasa ni kuboresha, na uboreshaji tunaokwenda kuufanya chini ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030 ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na walimu wa kutosha, tunakuwa na vifaa vya kutosha, tunakuwa na wataalamu wa kutosha katika shule zetu zote za msingi pamoja na sekondari. CCM oyee! Lakini sambamba na shule za msingi tunakwenda kujenga hiyo shule ya sekondari ambayo nimeitaja, na kila kitu tutaanzia moja. Waswahili wanasema hata mbuyu ulianza kama nini? Kama mchicha. Tutakwenda kujenga shule yetu kama nilivyoahidi kwamba ndani ya kipindi cha miaka 5 hii tunakwenda kujenga shule mpya nini? Ya kata ya Kanga. Kwa ndugu zangu, ni kazi hiyo tunaiweza, na naomba mtuamini, tarehe 29 mwende mkapige tiki ili kuhakikisha kwamba kuanzia tarehe 30 ya mwezi wa 10 shughuli inaanza hapa. Nipigeni makofi mengi tafadhali. CCM oye! Lakini ndugu zangu, wakati tunaingia madarakani mwaka 2020, wilaya ya Mafia haikuwa na chuo cha VETA kabisa kabisa. Watoto wetu waliokuwa wanamaliza darasa la 7, waliokuwa wanamaliza form 4, waliokuwa wanamaliza form 6 na wengine waliomaliza vyuo vikuu na maeneo mengine walikuwa hawapati taaluma ya ufundi. Lakini hata vijana wetu hawa wa bodaboda ilikuwa kama unahitaji leseni au kujifundisha udereva na shughuli nyingine, ilikuwa ni lazima watoke Mafia uende wilaya nyingine. Chuo cha VETA katika kata ya Ndagoni. Chuo chetu kimefunguliwa toka mwaka jana 2024, kinafanya kazi hivi sasa. Kwa hiyo vijana wetu wanaohitaji kujifundisha udereva, vijana wetu wanaohitaji kujifundisha masuala ya hoteli, vijana wetu wanaohitaji kujifundisha masuala ya secretariat na mambo mengine, tuna chuo kizuri pale cha VETA wazee wangu, tuwapeleke vijana wetu pale. Huo ulikuwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya miaka 5. Ndugu zanguni, kwenye eneo la elimu hatuna deni hapa. Tulikuwa na changamoto ya shule za kidato cha 5 na cha 6. Tulikuwa na shule moja tu ya Kitomondo ambayo ilikuwa na kidato cha 5 na cha 6. Wazee wangu, naomba niwaeleze leo, ndani ya miaka 5 tuna shule hiyo ya sekondari Kitomondo na kidato cha 5 na cha 6. Tumefungua kidato cha 5 na cha 6 katika tarafa hii ya Kaskazini. Shule ya sekondari Kirongwe imeanza kidato cha 5 mwaka huu. Lakini mwaka huu vile vile tumesajili shule yetu ya Kilindoni pale Jitimai, nayo kuanzia mwezi huu wa mwezi wa mwakani itaanza kupokea watoto wa kidato cha 5. CCM oyee! Lengo na dhamira yetu ni kuhakikisha kila mtoto wa Mafia atakayepata fursa ya kufaulu mtihani wake wa darasa la 4, tuhakikishe kwamba anakwenda kidato cha 5 na cha 6 bila kwenda umbali mrefu. Wale watakaopata nafasi ya kwenda huko nje sawa, lakini tunajua kiasi kikubwa wanaweza wakafundishwa, wanaweza wakasoma hapa hapa Mafia. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, itoshe kwenye eneo hilo. Nije kwenye eneo la afya. Wakati tunaingia madarakani mwaka 2020 tulikuta vijiji 18 tu ndio vina zahanati. Tulikuta kituo kimoja cha afya katika tarafa hii ya Kaskazini. Naomba leo niwathibitishie, ndani ya miaka 5 tumejenga zahanati katika vijiji vyote vitano ambavyo vilikuwa havina zahanati. Tumpige makofi Dr. Samia tafadhali. Unaweza kuwa usijue habari za Gonge, inawezekana usijue habari za Kifinge, inawezekana usijue habari za Kibada, inawezekana usijue habari za Chemchem, lakini naomba nikupe taarifa. Tulikuta Gonge haina kituo cha afya, haina zahanati, leo ina zahanati. Tulikuta Kifinge hakuna zahanati, leo kuna zahanati. Tulikuta Kibada hakuna zahanati, leo kuna zahanati. Tulikuta Chemchemu hakuna zahanati, leo kuna zahanati. Tulikuta hata kijiji cha Kilindoni hakina zahanati, leo kijiji cha Kilindoni kina zahanati. Lakini tulikuta kijiji cha Dongo hakina zahanati, leo naomba niwape taarifa, katika kijiji cha Dongo inajengwa Kituo cha afya kikubwa kabisa chenye hadhi ya hospitali ya wilaya. Makofi mengi kwa Dr. Samia tafadhali.